Mimi Rashid Hadidi Rashid, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, naomba nimkabidhi Mwenge wa Uhuru 2021 Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, ukiwa salama, unawaka, unang'ara na unameremeta. Naomba nikukabidhi na wewe ukimbize, baadaye ukamkabidhi mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ukiwa katika hali nzuri kama nilivyokukabidhi mimi. Naomba nikukabidhi.
Mimi Ayub Mohamed Mahmud, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, nakiri leo hii kupokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa sita pamoja na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2021 wakiwa na afya, afya ambayo nitapima kuongezeka kwao kwa kilo, kama ni afya zaidi au la, daktari atanishauri. Lakini vile vile naomba kukiri kupokea Mwenge wa Uhuru kitaifa ukiwa salama, na mimi nitautembeza katika mkoa wa Kaskazini Unguja kupitia miradi sita pamoja na programu mbili, miradi yenye thamani ya bilioni 4 milioni 16 203,703.66. Lakini vile vile nitaukimbiza katika umbali wa kilomita 101.05. Namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie.
Na mtazamaji wa KTV TZ Online, ikiwa ni tarehe 19 mwezi huu wa Mei mwaka 2021, ni siku ambayo mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja anaopokea mwenge kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, na kama ulivyoona shughuli inaendelea hapa, na moja kwa moja mwenge huu unaenda kukimbia katika mkoa huu, katika wilaya mbili katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Nasi tuko hapa kuletea taarifa hii, lakini pia tukio hili la makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2021, ambapo mikoa 31 lakini pia wilaya 150 mwenge huu utakwenda kukimbizwa. Tukashuhudie tukio hili. Mimi ni Sauti Byego, nyuma ya kamera ni Abdallah Juma.
Na kukabidhi Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2021 mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Unguja pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa sita na kiongozi wao, ili ukimbize katika wilaya yako ya Kaskazini A Unguja leo na hatimaye kesho uweze kukabidhi kwa mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Unguja, ili naye apate fursa ya kukimbiza katika wilaya yake. Hatimaye niweze kukabidhi mwenge huu wa uhuru kitaifa siku ya tarehe 21 katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Namuomba Mungu akusaidie. Amina.
Mimi Sadifa Juma Khamis, mkuu wa wilaya Kaskazini A Unguja, nakiri kwamba nimepokea Mwenge wa Uhuru wa kitaifa kutoka kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja na wakimbiza mwenge wake wote sita pamoja na walimu wao. Nimewapokea, nakiri na nitautembeza katika wilaya yangu katika miradi yote tuliyoipanga. Namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie.
Na kufika katika kituo hiki cha ufugaji wa kuku. Kwa kweli ni teknolojia ya hali ya juu, maana hapa hata TEHAMA na yenyewe imetumika, ambayo ndio ujumbe mkuu wa mbio za mwenge kwa mwaka huu 2021. TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumike kwa usahihi na uwajibikaji. Hivi ndio TEHAMA inavyotakiwa kutumika. Tumeona ujasiriamali wa wenzetu, na katika taarifa imesomwa kwamba mradi huu umetoa ajira kwa watu 60. Tuwapongeze. Mimi niseme tu hongereni, mradi tumeuona na wengine tunajifunza kutoka hapa, na tutaiba ile idea kuzipeleka sehemu nyingine. Lazima tuende na sayansi na teknolojia.
Tunabadilika kutoka kwenye ufugaji ule wa mabanda ya chini ya kawaida. Ni teknolojia ya hali ya juu, tuwapongeze sana. Tutaiba hii, tunaruhusiwa kuondoka na flash kwenda kuiba. Yeah. Asante. Mimi niwashukuru sana na nawaombea mradi uendelevu, mabanda yaongezeke, uzalishaji uongezeke, tuendelee kupata soko ndani na nje ya nchi yetu.
Mradi huu ulianza mwaka 2019 na kunatarajiwa kumaliza 2021, ambao kwa hatua iliyobakia ni kusubiria ruhusa mamlaka ya husika ya ZURA kujiridhisha na kutupa ruhusa ya kuanza kutoa huduma. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Uhuru Kitaifa, mradi huu wa kituo cha mafuta cha Potoa unagharimu shilingi milioni 350. Pesa hizi zimejumlisha ununuzi wa ardhi pamoja na ujenzi. Mpaka sasa ujenzi wa kituo umefikia 99% na kinatarajia kuajiri wafanyakazi 7 ambao wanakijiji watatu tayari wameshapatiwa mafunzo na wengine watachukuliwa baada ya muda mfupi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Uhuru Kitaifa, tunashukuru kwa kukagua na kutuwekea jiwe la msingi. Ujio wa mwenge huu utaimarisha ari kwa wananchi wengi kutunga mkono katika jitihada zetu hizi za kuleta maendeleo katika wilaya yetu na nchi yetu kwa ujumla.
Asante. Tumekagua kituo hiki cha mafuta, maendeleo ni mazuri na kimekamilika kwa asilimia 99. Lakini tumeona changamoto, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kituo hiki hakina utoaji wa risiti kwa njia ya elektroniki, ambao ndio kauli mbiu tunayotembea nayo kwa mwaka huu 2021. Nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya uniahidi hapa mbele ya wanakijiji kwamba utalisimamia hili na lini litakamilika, ili mashine hizo wakati huduma inaanza kutolewa tayari ziwepo, ili mwananchi anapokuja kujaza mafuta anapata risiti kwa njia ya elektroniki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama unaweza kutuelezea kidogo kwamba utalisimamia na lini litakamilika kabla ya kuanza kutumika.
Nianze kwa kutoa ahadi ya kuhakikisha kwamba kituo hiki cha mafuta kinafanya kazi. Kabla ya kufanya kazi, iwe kuna uhakika wa kuhakikisha kwamba risiti za elektroniki zinapatikana. Nikubaliane na wewe kwamba ujumbe wetu kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri TEHAMA kwa maendeleo ya nchi yetu. Maana yake ni nini? Tukiitumia vizuri, serikali yetu pato lake litakusanywa vizuri.